Zipo nadharia nyingi za uumbaji zinazoelezea mwanzo wa kila kitu cha ulimwengu huu. Zipo, lakini leo nitakusimulia habari za Big Bang ama mlipo mkubwa, nadharia inayoungwa mkono na wanasayansi wengi ambayo inataja kuwa mwanzo wa ulimwengu huu umetokana na mlipo huo uliotokea, na kisha kila baada ya miaka bilioni au milioni kadhaa kukatokea mabadiliko ambayo leo hii tunayaona kama vile nyota, mwezi, jua na uhai wangu mimi na wewe na viumbe wengineo. Ili twende sawa na unielewe kuhusu nadharia hii, inakubidi uwe na vitu viwili kichwani mwako. Kwanza, uwe na utayari wa kupokea kitu kipya kichwani mwako bila kuhukumu. Pili, uniruhusu kwanza nianze kidogo kukukumbusha hii nadharia ya kiimani inayoelezea kuhusu uumbaji na mwanzo wa uhai wa ulimwengu. Nadharia hii ya kiimani ndiyo nadharia inayokumbatiwa na wengi ikiwemo mimi. Sote tunafahamu kuwa maelezo yenye umaarufu mkubwa kuhusu mwanzo wa uhai wa viumbe hapa duniani yanapatikana kwenye Biblia Agano la Kale kwenye kurasa za kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1 mpaka 13. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru. Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Kukawa jioni, kukawa asubuhi, siku ya kwanza. Mungu akasema, na kuwe na anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo chini ya anga na yale maji yaliyo juu ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu. Kukawa jioni, kukawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakadhihirike nchi kavu. Ikawa hivyo. Mungu akaiita nchi kavu nchi, na makusanyo ya maji akayaita bahari. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mimea iletayo mbegu, na miti ya matunda inayozaa matunda kwa aina yake, yenye mbegu ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Kwa leo naomba niishie hapo kunukuu. Unaweza kutafuta kurasa za kitabu hicho ukasome mwenyewe, na utabaini kuwa Mungu kwa siku 6 mfululizo aliendelea na uumbaji, na katika siku hizo ndipo Adam kama mwanadamu wa kwanza kuumbwa aliumbwa, na baadaye akafuatia Hawa ama Eva. Kwenye mafunzo ya kidini na imani, uumbaji ulikuwa hivyo. Na utafiti wa taasisi moja kutoka nchini Marekani iitwayo Pew Research Center ya mwaka 2020 inasema Wamarekani wanaoamini uumbaji wa Mungu kama unavyosimuliwa katika maandiko ya kidini ni takriban asilimia 40, na Wamarekani asilimia 32 wanaamini nadharia ya mlipo mkubwa ama Big Bang. Lakini pia kura za utafiti huo zilionyesha asilimia 18 ya Wamarekani wanaokubali maelezo yote ya kisayansi na ya kidini kuhusu asili ya ulimwengu. Sasa swali ni je, Big Bang ni nini? Na ilikuwaje kwaje mpaka ikawa sehemu ya hoja yenye nguvu inayokubalika na wanasayansi wengi? Karibu kwenye One Fame Magazine leo ni kusimulia undani wa Big Bang kama moja ya nadharia ya kisayansi inayoelezea asili ya ulimwengu.
One Fame Magazine.
Fikiria ukimya uliotamalaki. Hakuna sauti, hakuna mwanga, hakuna giza, kwa sababu hakukuwa na kitu chochote cha kutengeneza kivuli. Hakukuwa na anga, hakuna nyota, hakuna hata hii dunia. Hakukuwa na wakati, hakukuwa na kitu chochote kile. Lakini ndani ya utupu huo palikuwepo kitu kidogo zaidi ya kidogo, kitu kilichobeba siri ya uumbaji wote, nishati ndogo isiyoelezeka.
yenye uzito wa ulimwengu mzima uliokuwa bado haujazaliwa. Kisha sekunde ya sifuri ikafika. Mlipo mkubwa ukatokea. Si mlipuko kama tunavyojua. Hakukuwa na hewa ya kulipuka wala sauti ya kutikisa ardhi. Huu ulikuwa mlipuko wa uwepo. Kwa sekunde trilioni ndogo za mwanzo, joto lilikuwa la kupindukia, joto ambalo lingeweza kuyeyusha hata mawe ya imani ya mwanadamu. Ulimwengu ulipanuka kwa kasi isiyoelezeka, kasi iliyo ya haraka zaidi kuliko mwanga wenyewe. Kila chembe ndogo, kila nishati iliruka kama moto unaotawanyika kwenye kiza kinene. Katika kipindi hiki kifupi, nishati ilianza kubadilika kuwa vitu. Kila kipande kidogo cha atomi kilianza kuumbwa: hydrogen na helium, maji na gesi ambazo baadaye zingekuwa damu ya nyota. Joto lilianza kupoa kidogo, lakini bado lilikuwa kali sana. Lilikuwa kali kuweza kuunda kitu cha kufanana na maisha. Ulimwengu ulikuwa na hasira, tena wenye vurugu, lakini ndani yake kulikuwa na mpangilio wa siri unaoendelea kujengeka. Miaka milioni 300 baada ya kutokea hayo, ulimwengu sasa ulikuwa giza tupu tena, lakini sio ule ukimya wa mwanzo. Ndani ya giza hilo, gesi zilianza kuvutwa pamoja na nguvu isiyoonekana, mvutano wa uvutano, yaani gravity. Mvutano huu haukuwa na huruma. Ulivuta kila kitu kimoja pamoja hadi zilipoundwa moto mkubwa zaidi ambao haujawahi kushuhudiwa. Mwanga wa kwanza ulipasua giza, na hapa ndipo ambapo nyota za kwanza kabisa zilionekana. Ilikuwa hivi: mwanga wa kwanza ulipasua giza, uking'aa kama mishale ya matumaini. Nyota hizo zililipuka tena na tena, zikitengeneza vipande vizito zaidi ya vitu: kaboni, oksijeni, dhahabu, chuma, mambo ambayo leo yapo ndani ya miili yetu na hata kwenye pete zako za thamani. Miaka bilioni 4.5 iliyopita, kutoka kwenye mabaki ya nyota zilizokufa, jua letu likazaliwa. Lilikuwa moto unaong'aa katikati ya wingu la vumbi na gesi, likivuta mabaki hayo kuunda viumbe vidogo vinavyozunguka. Mojawapo ikawa ndio hii dunia. Lakini dunia hii haikuwa ya kupendeza. Volkano zililipuka, mvua ya mawe ya moto na gesi yenye sumu ilitiririka, na mwezi uliotokana na mgongano mkubwa ulizunguka ukiwa karibu zaidi kuliko sasa. Kisha muujiza ukatokea. Tone la maji, chembe ndogo ya maisha iliyoonekana haiwezekani katikati ya vurugu zote hizo. Maisha yalianza kama viumbe vidogo vya seli moja, vidogo zaidi ya kimo cha mchanga, lakini vyenye uwezo wa kuvumilia na kubadilika. Mamilioni ya miaka ikapita. Viumbe hivyo vidogo vikawa vikubwa zaidi. Majini vikawa samaki, samaki wakatambaa nje ya maji, wakawa viumbe wa nchi kavu. Dinosaur wakatawala, kisha wakaangamia kwa tukio la ajabu la angani. Asteroidi kubwa ikalipua dunia, ikafuta maisha yao, lakini ikatoa nafasi kwa viumbe vidogo waliokuwa wakijificha, mamalia. Kisha binadamu wakatokea. Na hii ilikuwa ni mamilioni ya miaka baadaye, kutoka kwa kiumbe mdogo aliyekuja ndani ya kivuli cha wanyama wakubwa. Binadamu akasimama, akatazama nyota zile zile zilizoanzia uumbaji, akajifunza kutengeneza moto, kutengeneza zana, kuandika, kujenga miji. Kisha akasafiri hadi kwenye mwezi. Na sasa ndio sisi tuko hapa ndani ya dunia iliyojaa majengo yanayogusa mawingu, magari yanayokwenda kasi kuliko sauti, kompyuta zinazoweza kufikiri kwa haraka zaidi kuliko ubongo wa binadamu, na simu ndogo zinazoweza kukuunganisha na mtu aliye upande mwingine wa dunia. Lakini siri kubwa inabaki: vitu vyote hivi Kila nyota, kila mti, kila pumzi unayovuta, hata wewe mwenyewe, vilianza na mlipuko mmoja wa ajabu, mlipuko wa uhai, mlipuko wa uwepo, na bado ulimwengu unaendelea kupanuka ukiwa na hadithi ambazo bado hazijaandikwa. Labda hadithi hizo zikiandikwa miaka ijayo, mojawapo itakuwa ya kwako. Hivyo ndivyo nadharia ya Big Bang inaweza kuwekwa. Natamani niwe nimemaliza, lakini kuna jambo hapa linanifikirisha kidogo, na sitajisikia vizuri nikimaliza bila kukuletea na wewe ulitafakari. Jambo kuhusu muda ama nyakati. Jambo hili linanifikirisha sana, hasa ukipata nafasi ya kupewa ufafanuzi wa kidini kuhusu muda mbele za upeo wa Mungu. Dini zote zinaeleza kuwa muda unavyotazamwa na wanadamu ni tofauti na ulivyo mbele za Mungu. Tukianza na Biblia, Petro 3 mstari wa 8. Lakini wapenzi, msisahau neno hili moja, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Andiko hilo linaeleza kuwa Mungu haangalii muda kama binadamu. Siku moja kwa Mungu inaweza kuwa sawa na miaka 1000 kwa mwanadamu. Hii inaonyesha kuwa mpangilio wa wakati wa Mungu si kama wa wanadamu. Kila tukio linatimia kwa wakati unaofaa kulingana na hekima yake kuu, si kwa haraka au polepole kama tunavyopima sisi. Kitabu cha Mwanzo wa Uumbaji wa Mungu kinaelezea siku moja mpaka sita za uumbaji wa Mungu, na kila siku ikitumia kuumba jambo moja, ikianzia siku ya kwanza ya kuumba mwanga. Big Bang nayo inataja kuwa galaxy hazikutokea ghafla, zilichukua muda mrefu sana, miaka bilioni ya maelfu kadhaa mpaka kufikia hatua ya uhai wa kwanza kutokea duniani. Na kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Hoja hii sijaipata kwenye Biblia tu, hata Quran tukufu inasema, Sura Al-Hajj aya 22 mstari wa 47, na wanakuuliza ili waharakishie adhabu, na Mwenyezi Mungu hatakiuka ahadi yake, na hakika siku moja kwa Mola wako ni kama miaka 1000 kwa namna mnavyohesabu. Sura As-Sajda aya 32 mstari wa 5 inasema, husimamia mambo kutoka mbinguni hadi ardhini, kisha mambo hayo yanapanda kwake kwa siku ambayo kipimo chake ni miaka 1000 kwa namna mnavyohesabu. Sura Al-Marji aya 70 mstari wa 4 inasema, malaika na roho hupanda kwake kwa siku ambayo kipimo chake ni miaka 50,000 kwa namna mnavyohesabu. Kama haitoshi, nikinukuu tena kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 4, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana iliyopita, tena kama kesha la usiku. Andiko hili linaendana na Petro 3 mstari wa 8 likisisitiza kuwa miaka 1000 kwa mwanadamu ni kama siku moja tu kwa Mungu. Kiukweli sijui hata nini ninachotaka kumaanisha hapo, ila tamaa yangu ni kukufanya na wewe ufikiri sawasawa kabla hujaamua kuwashutumu wanasayansi kwa tafiti zao. Maana siri za uumbaji mjuaji wake ni Muumbaji, na kwa vile ametoa ruhusa ya maarifa kwa wanadamu, si ajabu kwa wanadamu kukaribia kwenye ukweli ambao hata wenyewe wanashindwa kuuthibitisha. Maana imeandikwa kuwa watakuwepo wenye masikio na hawatasikia, na wenye macho lakini hawataona. Tukutane tena next week kwenye One Fame Magazine. Mimi naitwa Omar Zongo. Ukiniita Alpha utakuwa sahihi pia.